Habari mwanafamilia wa Mtu Poa Online, na mambo vipi wewe ambaye si mwanafamilia wa Mtu Poa Online, mara yako ya kwanza kuja ndani ya familia yetu, basi usisahau kusubscribe, kubonyeza kialama chekundu hiko kilichoandikwa subscribe ili uweze kuwa mwanafamilia na kupata zile habari zinazopandishwa hapa ndani ya Mtu Poa Online. Kubwa zaidi siku hii ya leo ni wanasheria wa Sandaland. Ikumbuke huyu ni mfadhili wa jezi wa pale katika klabu ya Simba Sports Club, Sandaland the only one. Wanasheria wake wameweza kudai fidia ya bilioni 3 kwa afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ali Shaban Kamwe. Inaelezwa kampuni ya sheria inayomsimamia mfanyabiashara Sandaland the only one ambaye ndiye mtengenezaji na msambazaji wa jezi za Simba Sports Club imemtumia barua meneja wa habari na mawasiliano Ali Kamwe ikidai fidia ya bilioni 3 kutokana na kauli za kumchafua mteja wao na imempelekea kuathiri biashara zake. Inaelezwa wanadai Kamwe alitoa maneno kuwa viongozi wa Simba wamemsema sana Sandaland kuwa wanatukana kisa yeye na kumsusia uzinduzi wa jezi, ndio maana akaenda kufanyia uzinduzi wa jezi katika duka lake la pale Kariakoo. Kamwe wamemtumia demand notes hiyo, wanataka Kamwe aweze kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, kulipa fidia ya bilioni 3, lakini pia kumwomba msamaha hadharani mfanyabiashara huyo Sandaland kwa kumkashifu kuwa anazalisha jezi mbaya na hazina ubora. Pia namba tatu, wameweza kumwambia anapaswa kuomba msamaha kwa umma kupitia vyombo vya habari vile vile alivyotumia kuongea alichokiongea hapo awali. Lakini pia namba 4 wanasema ana siku 7 pekee za kufanya hayo yote, nje na hapo hatua kali zitachukuliwa dhidi yake. Je, ni kweli kwa upande wako nadhani Ali Shaban Kamwe anapaswa kulipa hiki ambacho wanadai wanasheria wa Sandaland au ni kipi kifanyike juu ya hili bwana? Ikumbukwe zipo kesi nyingi ambazo zishawahi kuzushwa juu ya upande mmoja ukimshutumu huyu na upande mwingine ukimshutumu huyu, lakini hatujawahi kuona hatima ya kesi hizo. Unaiona kesi hii ikiweza kuweza kuwa na nguvu na kusababisha Ali Shaban Kamwe kuweza kulipa fidia au ni mambo ya utani tena ataendelea na hakuna hatua kubwa itayofikia? Je, wakienda mahakamani kipi itatokea? Na je, vipi Ali Kamwe atakubali kuomba radhi na kulipa bilioni 3? Tusubirie na kuona Ali Kamwe ataibuka na lipi na kuongea lipi juu ya shutuma hizi ambazo zimetolewa na wanasheria wa upande wa Sandaland the only one. Kwa upande wa Simba Sports Club, jezi zao za kimataifa zimetambulishwa na mashabiki wameweza kuzinunua. Je, kama jezi mbaya inakuwaje mashabiki wanaweza kununua? Tusubiri kuona upande wa Ali Shaban Kamwe atakuja na lipi. Usisahau kusubscribe Mtu Poa Online.